Lakini kwa nini Oscar Oscar unasema kwamba hip hop imekufa? Yaani kwa nini unasema kwamba wewe ndio umekuja kuikomboa hip hop, umekuja kukomboa muziki wa hip hop wakati bado tayari kuna watu ambao wapo na wanafanya vizuri kwenye hip hop?
Na migoma inatoka daily.
I said.
Unajua, moja kati ya vitu ambavyo tunapaswa tuwe wawazi sana ni kwamba ukijaribu kutazama miaka 5 ya hivi karibuni, game ya hip hop Tanzania imekufa, sio iko ICU au iko kwenye ward za kawaida. Hip hop imekufa. Watu wamekuwa wakirap kilaini sana, hawasemi ukweli. Kumekuwa kuna mambo mengi sana ya kuongeza sifuri ukilinganisha na miaka 20 ya nyuma huko ya Bongo Flava ambako kaka zetu kama kina Professor J, Mwana FA, Joe Makini, End to End Soldiers, kina Fid Q, Chidi Benz and the likes. Ulikuwa unasikiliza hip hop, unasikia message, yani production kwenye kila kitu kilikuwa kinakupa tafsiri halisi ya mziki wa hip hop. Nikijaribu kutazama siku hizi, yani nasikia sikia tu, yani sina ninachokielewa, na nikaona nisikae kimya. Kama kuna kitu ambacho nadhani naweza ku add value, naweza ku add weight. Huu ni muda sahihi sasa wa mzee wa Kaliua kuja kuleta utofauti, kusema vitu vigumu ambavyo watu hawataki kusikia, kutoidanganya jamii, kwa sababu kama kuna vitu vya hovyo vinafanyika kwenye jamii halafu bado unafanya mambo mepesi, unaogopa kusema, unaweka mafumbo mengi. Mimi siji kwenye staili ya mafumbo, nakuja kwenda straight na kuieleza jamii nini ambacho kinaendelea, kipi kimekaa sawa sawa na kipi ambacho hakijakaa sawa. Kwa hiyo itoshe tu kusema kwamba miaka 5 ya hivi karibuni Tanzania hakuna mziki wa hip hop, umekufa kabisa, na nadhani ni time ya mzee wa Kaliua kuja kufufua, kuja kuuamsha.
Makubwa ya mwaka haya.
Wacha we.
The Switch.